Hanyuma kugeza ubu ngubu niki cyakubabaje mu buzima bwawe?
Ikintu cyambabaje mu buzima bwanje ni ugupfa kw'Abanyamurenge bakabura gitabara kandi bari kumwe nabo batabaye. Nico cyambabaje mu buzima.
Niki ukunda mu buzima?
Ikintu nkunda mu buzima, nkunda Imana n'ubwoko bwanje.
Ugakunda kurya iki?
Amata y'inka.
Hanyuma afande, hari abana cyangwa se urubyiruko ruba rwarutegera ikiganiro cyawe bifuza nabo kuba boba abantu bakomeye cyangwa se bazwi, b'intwari nkawe. Ubutwari ese umuntu yabuvukana cyangwa yabwiga, bizagenda gute kugira ngo umuntu nenda abe intwari?
Ubutwari, ubundi ubutwari si umuntu ukora ikidasanzwe. Kuba intwari ni ugukora ikintu n'abandi bose bari gukora ariko bataye bakora, noneho wowe ukagikora. Ntabwo ubutwari ari ukwamurema ikintu gisha cy'igitangaza ngo bavuge ngo ubaye intwari mu gitangaza. Ni ukuvuga ngo ni ugukora ikintu n'abandi bose bari kugikora ariko ntibagikoze.
Nimuze twicare mu kirambi, mu kirambi ni heza.
Bene Nyirakiburuga mwese nimuze tuje
mu kirambi ni heza.
Mukirambi.com, Mukirambi TV 1.
Basi wasikilizaji wapenzi wa vipindi vya radio na television Mukirambi TV 1, popote ambapo mnapatikana, nawakaribisha ili tupate kuungana nanyi. Ni muda mzuri wa kuwatolea habari ambazo zinaendelea kutamba katika eneo hili la Minembwe, hususan kuhusu hali ya usalama. Unajua katika eneo hili la Minembwe kunakuwa vita ambavyo vinakutanisha jeshi la MRDP Twirwaneho na muungano wa jeshi la Congo, Burundi, Tanzania, makundi ya waasi wa FDLR hata na makundi ya kimajimaji ambao wanaendelea kushambulia eneo hili la Minembwe. Hivi sasa tumempokea katika televisheni yetu ama ndani ya televisheni yetu PC Mavugo anakuwa mbele ya kamera zetu ili tupate kuwasimulia ni hali inayojiri katika eneo hili la Minembwe. Mtangazaji ni Foster, wakati mwalikwa akiwa PC Mavugo kama nilivyosema. Msikilizaji, karibu sana PC. Jambo.
Jambo sana bwana mtangazaji, wasikilizaji wetu wote ambao wako wanatufuata kwenye television, tunasema tena jambo. Tuko Minembwe saizi, isipokuwa habari ambazo mko mnasikia sikia za government ya Congo ambayo inaungana na vikundi vya wauaji kama vile FDLR, jeshi la Burundi na jeshi la Tanzania kwa kuja hapa kwetu Minembwe kwenye milima mirefu ya Minembwe. Na waza mko mnafuata kwenye maredio na matelevisheni gisi serikali ya Kongo inaendelea kujiuia raia yake binafsi. Raia wanakufa, watoto hawasomi, wakienda kwenye masomo serikali inapandisha hizo ndege inawapiga watoto makompora za drone, wanakufa. Wamama wanahangaika kwenye manyumba zao, wanawapiga kwenye makompora za drone, ndege inapanda juu inawapiga. Wamama wako wanalala nje na watoto, wamama wajawazito, mimba ziko zinatoka. Basi ni shida sana kwa serikali ya wauaji ambayo inaendelea kufanya mauaji hapa kwetu Minembwe.
Umesema kuhusu hali ambayo iko sasa katika eneo hili la Minembwe, hususan kuhusu raia ambao unahusika tawi la Twirwaneho linalohusika na raia pia jeshi, yani civil militaire. Lakini kwa upande wako Mavugo iko namna gani? Pole ma situation yako hali
Raia wetu wa Minembwe, unajua sisi cha kwanza sisi ni jeshi ya raia, na wazi hiyo kitu nakwambiaga kila siku. Na raia ambao sisi tuko tuna protéger sio raia kusema wa raia wa Nyamurenge peke yake. Tuna protéger wa raia wote wa Kongo na raia wote ambao wanaishi kwenye eneo Twirwaneho na dhibiti. Raia tunawaambia raia wakuwe nguvu. Na waza tumetoa message ya kusema kama raia wawe nguvu. General wetu Sematama kupitia coordination ya kwake ya Colonel Kamasa wamesema tupatie kwanza cha kwanza raia pole, raia wa pole, lakini message ambao wanaambia raia, wanasema raia wakuwe watulivu, bipande bishuke, atahakikisha kama raia wanarudi kwenye manyumba zao na wanarudi tena na amani kama vile awali, kama vile zamani.
Raia kabisa wakuwe watulivu, wasifatefate mambo ambao watu wako wanasema nini na nini, lakini wakuwe watulivu. Jeshi lao liko napambana, watoto wao wako wanakufa, damu zetu ziko zinamwangika kutafuta namna gani watapata amani Na amani itapatikana.
Utapata amani.
Ndio.
Kwa upande wako uko namna gani? Ndio swali langu ambalo ni
Bwana mtangazaji, kwa upande wangu mimi niko vizuri sana na jeshi lote la Twirwaneho. Hata unaona hizi matatizo ambazo ziko zinafanyika, drone kutuuia wa raia, kuua wamama, watoto. Tuko vizuri kabisa, tuko fit kwenye uwanja wa mapambano. Tuko tayari kabisa kwa kila kitu.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Wiki hii daire, tangu wiki jana kulikuwa vita kali Minembwe. Sasa kwa upande wa jeshi la MRDP ambao na wewe pia unakuwa mmoja wao, mnasimama vipi kwa uwanja wa mapambano?
Bwana Faustin, MRDP, unajua hii jeshi yetu ambao huko unasikia Hamadubu Murao ni sisi, Hamadubu ni sisi, Madubu ni sisi.
Amadubu.
Sisi tuambia raia wawe watulivu. Unaona watu wako wanasema watakuja Minembwe, watachukua Minembwe. Government ya Kongo iko natangaza kama imesha kamata Minembwe, imechoma manyumba Minembwe. Kwa kweli hizo nyumba ambazo ziko zinazunguka ndani ya Minembwe, serikali iko napiga mabomu bila kuangalia wapi itapiga, inaua wa raia Na wanani atapiga.
Na wanani atapiga?
Lakini kwa kusema hiyo jeshi ya wauaji ambayo inaungana na FDLR, inaungana na hiyo jeshi wa Burundi, waweke miguu yao hapa Minembwe kuja kuua raia, na sisi tuko hapa, hicho kitu hakitawezekana.
Hakitawezekana.
Hakitawezekana kabisa. Minembwe watakuwa naitizamaka tu hivi. Unajua mara ngapi tumeshawarudisha huko, wanafika wanaona Minembwe, Minembwe ndio hiyo,
Wanatazama manyumba.
Minembwe hiyo, lakini kufika Minembwe Hawatafika, na wenyewe wanajua Minembwe miguu yao haita damu kusema wafike hapa watuuie raia hapa Minembwe haitawezekana.
Ni ndoto.
Minembwe watakuwa naiona kama vile Kanaani. Kanaani si unajua kama vile historia ile ya Biblia si unaijua? Wanatizama mpaka Kanaani, wanasema Kanaani hiyo, lakini kufika Kanaani Inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu.
Hao watu hawatafika Kanaani mpaka gisi dunia itaisha.
Sasa watu ambao wako nje ya Minembwe hawajui ukweli ambao unaendelea hapa Minembwe, na wao ambao ni jeshi la Kongo na muungano wao ambao wanaungana na jeshi la Burundi wanakuwa wakichukua nyumba za raia wakati wanazipiga moshi na wanachukua picha wakiwa mbali, wanasema kwamba wako Minembwe. Kwa ukweli, Twirwaneho nyinyi ambao mnaendelea kupambana nao, ukweli ni upi? Mnapiga vipi? Kwa hali gani mnapiga adui?
Bwana mtangazaji, wewe upatie date. Leo
Tarehe, je crois le 3.
Leo iko tariki 3 mwezi wa 3 mwaka 2026. Hapa saa hizi kitu tunaongea na sisi Twirwaneho yuko Minembwe na sisi tuko Minembwe na adui tunaendelea kumpiga na adui ameisha jaribu gisi yote kwa kusema ingie Minembwe, Minembwe inamshinda. Minembwe iko naitizama hivi, Hamadubu zinamrudisha nyuma, zinampiga. Tunaendelea kupigana naye na tutahakikisha kabisa usalama wa raia unarudia, na tutahakikisha au wauaji wanarudi nyuma na watarudi nyuma.
Turudi kwa operation ambayo mmefanya siku ya Mungu na jana. Kakenge, Ilundu ama Bidegu kule Bidegu ambayo hao walikuwa wanapenda kujipenyeza ndani ya raia na kuja kuua hivyo wakitumikisha drone na bomb.
Sulijua mambo yote drone ambazo walikuwa wanapiga, walikuwa wanataka kutisha raia. Wanapiga madrone, wanatupa makompora ndani ya nyumba za raia, wanapiga makompora ndani ya ngombe za raia, wanapiga makompora ndani ya mashamba za raia, kwa sababu raia ipanic. Raia ikishipanic, raia itakimbia. Raia ikikimbia itavunja nguvu ya majeshi yetu. Lakini raia yetu tunashukuru sana kwa sababu raia yetu inatutrust.
Iko imara.
Raia iko imara, raia inatuamini na raia inakataa kutoka nyuma ya Hamadubu, inakataa kutoka nyuma ya Twirwaneho. Mpaka saa hizi raia yetu iko inatusapoti na iko nyuma ya Twirwaneho, na sisi Twirwaneho tutaendelea na sisi kusapoti na kuhakikisha kabisa kama tunalinda usalama wa raia yetu.
Kuna wale ambao wanasema kwamba Amadubu na Intare za Sarambwe, nyinyi huwa mnasaidiwa na serikali ya Rwanda kuendelesha mapambano haya, na hivi mnaendelea kuwamenya muungano wa jeshi la Kongo hati na Warundi, makundi ya waasi, mnawapiga kwa kiwango cha juu sana. Wanasema nguvu si zenu, bali ni wale ambao wanawasaidia. Unawajibu nini?
Bwana mtangazaji, naweza uko hapa, tuko tunakuingiza fasi yote huko, naona umeshaona Wanyarwanda, Wanyamulenge ni Wanyarwanda. Au tuseme kwanza kitu kimoja. Burundi inasaidia FDLR. FDLR ni wauaji, si ndio? Inasaidia serikali ya Kongo kuja kuua Wakongomani. Sasa kama vile gisi hizi nasikia watu wengine wakwenda wanasema Rwanda inatusapoti sisi.
Rwanda ikitusapoti sisi kwa kutafuta amani ya Wakongomani, makosa iko wapi? Rwanda ikisapoti sisi kwa kutafuta amani, ikisapoti Wakongomani, Kama inaweza ikawezekana inatusapoti na ikitusapoti kwa ajili ya amani, mimi sijaona makosa.
Ikiwa kama inaweza support.
Lakini sisi Rwanda yetu sapoti, hakuna Wanyarwanda ambao unaona hapa, ambao watu ambao uko unaona hapa ni Wakongomani, watu ambao uko unaona hapa ni sisi Wanyamulenge, watu uko unaona hapa ni sisi Wafulero, watu uko unaona hapa ni sisi Wavira na makabila zingine.
P.C Mavugo. Sasa mtu ambaye pengine haiko hapa Minembwe, watu nakuta wanaandika vitu ambavyo wanataka. Wapi Twirwaneho iko na wapi jeshi la Kongo liko?
Unajua bwana mtangazaji, hao wauaji ambao wanakuja na jeshi la Kongo, hiyo FDLR na hizo jeshi la Burundi, kwa kusema kabisa wako wanajipenyeza. Kuna wakati wako wanafika sehemu wanaangalia, wanajipenyeza, wakichomoka tu hivi, force yetu ikijua mara moja inawapiga na wanarudi nyuma. Hiyo uko nasikia, oh, wamekamata sijui kama Mikenke, oh, mpaka saa hizi kitu tuko tunawaambia ni Twirwaneho ndio inadhibiti hizo maeneo zote. Mpaka saa hizi wakifika kama wanachungulia ile, unasikia ile wale ni wavuta bangi, ni wasazi. Huo kama vile wale wa majimaji. Unajua mambo wa majimaji wanafanyaga. Wakipata tu wanaingia wanapiga masasi mbili, wanakamata picha, wanasema tuko sehemu fulani na wanakimbia. Si unajua wale watu visa hawezi resist kwa madubu.
Hawawezi resist.
Hawawezi.
Lakini nina swala Nina swala moja kwa upande wako, kwa maisha yako binafsi.
Wakichungulia tu na tunawapiga wanakimbia.
Wakati wewe ni kabila lingine, tunasikiza kuitiza kabila mkijeshi kwake.
Sio shida, ndio Hiyo ni hivyo.
Lakini unaisikiaje wakati unatamka maneno hayo na ndugu zako ambao wako nje ya Minembwe ama mbali, wanaona huyu ni Mavugo kweli, ule rafiki yetu ama jirani yetu ya Uvira wapi na wapi?
Unajua, mimi kwangu ni somo. Wale watu ambao wakingaliki na ile kitu ambao ya Muvira ama Mufulero ama Mushi aweze akaungana na Wakongomani wengine wa Kinyamurenge kwa kuwasaidia kwa kutetea haki ya Wakongomani wengine. Huyo ni mtu ambaye akingaliki na mawazo ya nyuma Na mauaji, ni mtu ambaye iko na roho ya kiuaji, ya mauaji.
Ya mauaji pia.
Mimi tayari hiyo kipindi, hiyo stade nimeshaitambuka.
Stade ya kusikia kwamba huyu ni Mnyamurenge, huyu ni Mfulero, ya ukabila
Ile stade ya makabila ya kusema huyu ni Mnyamurenge, huyu ni Mtusi, huyu ni Mhutu, huyu ana pua ya hivi, huyu ana pua ya hivi. Kwangu hiyo imeshaitambuka. Yaani mimi vita ambayo niko nafanya vita ya kutafuta objective, ya kujua nini ambayo tuko tunapigania. Tunajua kama tuko tunapigania ni uongozi mbaya ambao unatesa wa ndugu zetu wengine Wakongomani, inafanya wamoja Wakongomani, inafanya wengine kama vile wa étranger. Na wakati ni Wakongomani, inawaima haki yao. Ndio maana mimi sikutaka kuungana na ile government ambayo inakuja kuonea Wakongomani wengine kuwafanya wageni na Wakongomani wengine kuwafanya Wakongomani. So unajua kama government iligabua silaha kupatia kabila zote zingine zote za Wakongomani kwa kupiganisha kabila moja ya Wanyamulenge, ya Wanyamasisi, kupiganisha kabila Wakongomani ambao wanaongea lugha ya Kinyarwanda. Na wakati wale ni Wakongomani kama Wakongomani wengine.
Asante P.C Mavugo.
Hiyo ni shida.
Hapa jana nimeona ukiongea na watu sokoni, mkishirikiana, mkiombetiana, hata na kusema neno mazuri, mkicheka, mkifurahi. Unaisikiaje wakati unaona mama wa Kinyamurenge, watoto wa Kinyamurenge, vijana wa Kinyamurenge, wasichana wa Kinyamurenge, wazee wa Kinyamurenge, mnashirikiana hivyo? Unaisikiaje, unachukuaje kwa upande wako?
Vita ambayo tuko tunafanya njo Kongo ambayo tuko tunatafuta iwe Kongo ya kesho.
Donc, ile ya jana, ile sura ya jana.
Hiyo sura ambayo umeona iwe Kongo ya watu wote kuitwa Wakongomani, isikuwe Kongo ya kusema hawa ni Wanyamulenge, hawa ni Wavira, hawa ni Wafulero. Hiyo ile harmonie ambao uliona ile tunakumbatiana na Wanyamulenge msoko wote kwa wananifuata, P.C Mavugo, P.C Mavugo na maki P.C umeze neza Tshisekedi azotumara vina nini. Hiyo ndio Kongo ambayo tunataka hiyo. Tena tunawaambia hivi mambo ambayo Tshisekedi iko nafanya Minembwe byanze bikunze Tshisekedi azoishura.
Azishura.
Azoishura kabisa, atalipa.
Ibyo hakora azishura.
Atalipa kabisa, hata Mungu wa mbinguni hatamkubalia. Kwa sababu kuna huwa raia hatia haina Haina shida yoyote ile, unawawia nini?
shida.
Basi Mungu amesha kufa, Mungu akufaki. Mungu ni Mungu na Mungu anaishi milele. Yani uaminie, apande ashuke, hicho kitu Tshisekedi atakilipaka.
Asante P.C Mavugo kwa muda wako ambao umetoa ndani ya studio zetu kwa television ya Mukirambi TV1. Mtangazaji Faustin pamoja na kundi lote la watangazaji wa Mukirambi TV1. Mimi nikiwa katika eneo hili la Minembwe nakushukuru kwa muda wako ambao umetupatia na nikutakia kazi njema ya kuendelea kuongea na raia hata na kurudisha amani ndani ya raia.
Asante sana wasikilizaji wote ambao mlitufuata.
Jewe nitwa P.C MAVUGO. Nabaramutse, mwabyutse neza, amahoro yote, mambo yote mazuri nawapatia.
Turi mu Minembwe.
Turi mu Minembwe mpaka saa hizi.
Idu. Merci beaucoup.
Tuko Minembwe.
Asante.